Wakakimbia. Mti ulipogeuka ukawa nyoka,
Mti ulivyogeuka kwa nyoka watu wakakimbia.
watu wakakimbia.
Ehe.
Timka watu wakasema, jamani nyie, timka watu wakasema, jamani nyie,
Eh.
nyoka hiyo. Wakasema sasa itamkia majani idondoke hapa, akadondokea kwenye maji.
Akadondoka.
Wakasema mvute, kadondokea kwenye maji.
Ehe.
Wakasema muite mtoe kwenye maji, wakamtoa kwenye maji.
Eh. Eh.
Wakasema mtamkie neno sasa, tumkatekate mapanga.
Mm.
Watu wakaingia, walivyokuwa na uchungu, wakakata panga, panga linadunda,
Mm-mm.
panga ilikuwa inadunda. Wakasema tamka tena, tamka, tunataka utamke.
Tumkatekate.
Akatamka, tukaona nyoka inanywea. Unajua nyoka kunywea,
Eh, yes.
nyoka ikanywea, wakaikatakata mapanga, kila mchawi ikabeba fungu la kwake,
Mm-mm. Wakampa.
kila mchawi ambaye alikuwa pale
Wakampa.
ikabeba fungu la nyama.
Yaani maombi hayo yamefanya kazi. Unakumbuka jana nilikuambiaje? Nilikwambia tunataka tuiue ile nyoka hata ya kule kwenye mti. Nikakwambia mtapata taarifa njema. Tuue. Nitaka nisemaje? Sasa pale kwenye kisiwa, maana nimekaa hapa nikaanza kutafakari, yani ulivyoniongea mpaka ni mwili umesisimka, nikasema yeye kweli uchawi wapo. Kwamba ule mbuyu ambao ulikuwa ni mbuyu na kila siku miaka 45 mlikuwa mnachuma matunda hapo. Sasa leo ule mbuyu umepukutika umekuwa nyoka. Je, pale hapana mbuyu tena au mbuyu upo?
Hakuna mbuyu,
Yeah? Kwa hiyo hakuna mti kabisa pale.
hakuna mti kabisa.
Kwa hiyo saizi pamekuwa nini?
Yaani hakuna mti, na wenyewe wameaminisha kwamba hakuna mti.
Na pale hauonekani, nyinyi hamjauona.
Yaani hauonekani mti, na wenyewe wamejithibitishia kwamba ulikuwa sio mti.
Eh. Hey, hey. Sasa hivi watu wengi watakao kuwa wanakuja hapo, mtu akiwaambia hapa palikuwa pana mbuyu hapa, si itakuwa ni maajabu sasa?
Atacheka
Watacheka.
kabisa.
Yaani watoto wanaozaliwa leo ukiwaambia kama palikuwa na mti uliondoka ilikuwa ni nyoka, ni mbuyu, watu si hawataelewa.
Yaani panafanana Ukerewe, visiwa vya Ukerewe.
Kwa hiyo sasa pamekuwa shwari kabisa, peupe kabisa.
Yaani hakuna mbuyu wala cha mtoto wa mbuyu.
Wakati kulikuwa na mbuyu ambao mlikuwa mnakula matunda,
Tunakula na matunda, kumbe tunakula tunanyonya maziwa ya nyoka.
maziwa ya nyoka ndio mlikuwa mnakula. Unaweza ukatamani kutapika.